Ninaye Bwana James Njenga ambaye ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanaume na vile vile haki za watoto. Karibu sana katika studio zetu na kwenye NTV Sasa. Pamoja naye ni naibu msemaji wa jeshi la polisi nchini Anthony Munga. Kama kawaida huwa ni shani na fahari kuwa nawe. Mshauri nasaha ambao si mgeni sana hapa studioni Esther Mbau, inakuwa kama kawaida ni furaha kubwa kuwa nawe. Kwa upande huu ninaye mchungaji George Kamau ambaye ni askofu wa kanisa la Christ Fellowship. Asante sana kwa kuweza kuchukua muda wako na kujiunga nasi.
Hii leo tunazungumzia masuala ya kijamii yanayoathiri kwa njia moja au nyingine ndoa, na tunataka kujua kutoka kwako kupitia mitandao ya kijamii na vilevile tutafungua line zetu za simu hivi punde. Tunataka kujua kutoka kwako, je, inafaa kuingilia mizozo ya wanandoa? Na Toroka Sini anasema kwamba ni vizuri wazee wa familia kuingilia kati wanapofahamu ya kuwa ndoa za watoto wao haziendi vyema. Akili ya Mdala Mdambo anasema bana, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuingilia mzozo wa wanandoa alafu waseme pengine wewe ndio uliosababisha, wasema wewe ndio mpango wa kando. Ndio yale niliyotangulia kusema kwamba ukijiingiza sio kuhusu utapata sio kuridhi. Tunaendelea kupokea maoni katika mitandao ya kijamii na vile vile bado tunaendelea tunasubiri simu zako iwapo unataka kushiriki mjadala huu kwa njia ya simu, utoe maoni, mapendekezo au chochote ambacho unataka kuzungumzia kuhusiana na swala hili ambalo linajadiliwa leo na Salim Swaleh na wageni wake. Lakini mbali na hayo, wapo Wakenya pia wamezungumzia masuala kama hayo wakiwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Tupate mawili matatu kuhusiana na walichokisema kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Asante sana mwenzangu ukiwa katika studio zetu za Nairobi. Nasi pia katika kaunti ya Uasin Gishu tumeshuhudia visa vya mizozo ya ndoa au ya kifamilia, na haya ni baadhi ya maoni ya wenyeji wa kaunti hii kuhusu chanzo cha mizozo hiyo.
Mtu akitumia pombe sana, jukumu lake katika familia, katika ndoa inaenda inadidimia na inafanya ule mwingine aanze kwenda nje kwa ndoa, na ule mwingine akiweza kugundua kuwa ule mwingine anafanya tendo zingine huko nje, anakuwa na wivu. Sasa inaleta watu kuuana.
Hii misukosuko ya ndoa inaonekana maana yake watu wajuani. Zamani vijana walikuwa wanajuana msichana, msichana anapeleka kijana kwao, kijana anapeleka msichana kwao, na watu wana approve na wanaona hiyo ni mzuri, na wanajua wanatoka jamii gani, ukoo ni gani, wanajuana vizuri, wanajuana for some time, could be about one year. Lakini siku hizi mambo imeharibika na ingine imeharibiwa na pesa. Maana yake ukiwa mzee kama mimi, ukitaka mzee na kuoa ataoa, lakini hapana wewe anaoa, anakuja kuolewa na pesa. Kwa hiyo pesa naye imeharibu maneno.
Unajua hapa ni tao, kila kitu ni pesa. Kuishi ni pesa, kutembea ni pesa, kukaa ni pesa, kila kitu ni pesa. So unaona ule boys inabidi aingie crime. Wengine ni wengi kwa familia, mali ni kidogo, inabidi tena wamedungana visu, unaona? Hiyo vitu kama hiyo ndo inachangia hiyo mambo ya kuuana.
Kitu yenye inachangia sana mauaji ya wamama na wazee wao ni mpango ya kando. Kwa nini niseme hivi? Nishashuhudia hizo makesi huko kwangu. Bwana anakuwa na mpango ya kando, bibi pia anakuwa na mpango ya kando. Mmoja wao akigundua, lazima mauaji itokeze.
Unakuta sangine mume amechukua mke wake amempeleka shule kwenda kumsomesa. Kufika mahali pale baada ya masomo anamgeuka. Mwingine anawekewa biashara, baada ya kupata utajiri fulani anageuka mume wake. Hiyo naye inachangia sana na inafanya baadhi ya ndoa nyingi watu waweze kuuana pasipokuwa na sababu. Na ni vizuri hata kama mama ako na mzigo na akute ya kwamba kuna mama mwenzake ambaye ataweza kumpea na yeye ataweza kumsaidia. Na zaidi ya hayo, kuna vitu tena zaidi inachangia sana tena katika ndoa. Mama ameenda amechukua loan bila mume wake kujua. Kesho yake anamkuta ako na gari na ule baba ajui. Anamkuta ako na nyumba na yeye ajui. Pia hiyo imekuja imeleta shida.
Naam, jinsi ulivyosikia, hizo tu ni baadhi ya hisia kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu. Kwako, naitwa Gabriel Kudaka.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka kuhusiana na hayo. Bila shaka ni mambo ambayo yatakuwa yanajadiliwa na wageni walioko hapa, na vile vile kama nilivyotangulia kusema hapo awali, bado tunaendelea kupokea maoni yako kupitia mitandao ya kijamii.
Na vile vile unaweza kupiga simu moja kwa moja katika studio kutoa maoni, mapendekezo au maswali kwa wahusika. Wote ni wahusika kwa njia moja au nyingine kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo iwapo unataka kushirikiana nao katika kipindi hiki, basi uko huru kufanya hivyo. Nambari ndio hizo unaziona kwenye runinga yako hivi sasa. Kwa hiyo Salim, sitaki kuweka sana na wageni wako kwa sababu muda nao pia unakwenda. Kwa hiyo usukani uko kwako tena.
Naam, shukran sana Harith Salim. Mpenzi mtazamaji, vile vile unaweza kuzungumza na sisi kupitia kwenye mitandao mingine ya kijamii, kwenye Facebook na kwenye Instagram na kwingine kote. Tutakuwa tunasoma maoni yako papa hapa. Na bila kupoteza wakati, Munga, tuliachia mazungumzo kwamba jamii imeshindwa kuzungumza haswa kuhusiana na uhusiano wa jamii na maafisa wa polisi.
Naam. Naam.
Kwa nini unahisi kwamba kuna ugumu kwa aidha mume au mke au watoto au watu wote ambao wanahusishwa na migogoro ya kijamii kuja kutoa taarifa kwa maafisa wa polisi?
Hata majirani. Mwanzo nataka nianze kusisitiza kwamba hakuwezi kuwa na justification ya violence, migogoro ya kijamii. Unajua jamii ndio pale mahali tunafaa tuwe na usalama wa kutosha. Ukifanya shughuli zako ukimaliza unarudi nyumbani. Inafaa uwe na watu ambao mnaaminiana, unawaamini. Wazazi wanaamini watoto, watoto wanaamini wazazi, mke anaamini mume. Ni mahali unakuwa uko salama. Lakini it's very unfortunate ya kuwa mara nyingine tunapata visa hivyo. Sasa nikirudi katika ile sheria ulikuwa umesema ya Protection Against Domestic Violence, imepatia polisi majukumu kupitia ofisi ya Inspector General ambayo nimekuambia. Na pia inapatia jamii majukumu pia, si polisi peke yake. Sisi tumepewa kazi ya kufanya tumesema ya kuzuia na kuchunguza yanapotokea. Lakini kuna jamii pia inatakikana kutoa habari kwa polisi. Ukiangalia section ya 7 ya sheria hiyo, jamii inafaa kupea habari kwa polisi, na hata yule mtu ambaye anapeana habari ambazo pengine zitafanya mtu akamatwe, anapewa immunity fulani ya kuwa azuiwe asipatwe na pengine disciplinary action. Na pia although inasemekana pia ukipea habari za urongo hapo tutakuchukulia hatua. Turudi kwa jamii na polisi. Tumekaribisha watu kwa polisi. Sisi tunatoka kwa jamii, tuko hapa kwa kuwafanyia kazi jamii, na tumeona miaka inavyoenda. Mimi kama afisa polisi nimeona zile barriers zinazosemekana zimekuwa zinapungua, na tunazidi kuambia wananchi waje, tuko kwa ajili yao. Ndio maana nimekwambia kuna station zingine zimekamilika kabisa, tumeweka section kando ya watu ambao wanapatwa na migogoro, wanaathirika na migogoro hii ya kijamii, waje, watakaribishwa na maafisa, watawekwa kando ili tuwe na ile confidence, wajieleze vizuri na waelezwe njia zile zinaweza tumika.
Kumekuwa hapana shaka kwamba kumekuwa na uhusiano mbaya, naweza kusema, au hali ya juu ya kutoaminiana kati ya jamii na polisi. Hilo mnalishughulikia vipi kubadilisha taswira ya mambo?
Tunalishughulikia kwa mwanzo nilivyotangulia kusema, tunaelimisha maafisa wetu, hatuchoki, tunaelimisha maafisa. Na pia tunazungumza na jamii kama hivi, tunazungumza na jamii na tunawakaribisha. Na ukiangalia nafikiri utakubali ya kuwa taswira hiyo inageuka kidogo, Ijapo kwa upole, lakini inageuka. Lakini pia si kwa polisi peke yake. Nakwambia jambo hili la migogoro ya kijamii ni kama hata kusema katika tuseme extended family pia mara nyingine watu hawasemi, kwa sababu mambo ya ndoa ni mambo kidogo magumu, yana usiri fulani, na pia watu hutaka kuweka taswira fulani pale nje waonekane wako sawa sawa. Kila mtu anataka kuonekana wako sawa sawa. Kwa hivyo mambo yanapoenda kombo kidogo, watu hujaribu kuficha mpaka inafika wakati hayafichiki tena. Kwa hivyo mambo ya ndoa si wanaogopa kusema kwetu tu, wanaogopa pia kusema kwa jamii. Na ni vizuri tuambiane katika jamii. Askofu, wakili na kansela hapa na mwanaharakati wa mambo ya wanaume na watoto, muhimize jamii wajitokezee, si kwa polisi tu. Mengine migogoro ikianza si lazima imefika level ya kufika kwa polisi. Saa ingine huwa ni mitafaruku kidogo tu ya maneno hapa na pale, ukali, kujibizana. Wakati huo ndio wa kuingilia. Manake sasa ikifika wakati mtu ameumizwa, mtu amekatwa, mtu ameuawa, wakati huo sasa ni sheria ichukue mkondo wake na sisi ndio tutakuja. Ningetaka Kansela afike mbele yangu ashughulikie mambo hayo. Ningetaka askofu afike mbele yangu ashughulikie mambo hayo, ndio ili jamii izidi kuwa na iwe stable na mambo kama haya yaende chini.
Mhm.
Naam.
Vizuri sana. Ndio Bwana BS tunazungumzia, bila shaka mengi yamezungumziwa hapa yanahusiana na ni kwa njia gani na ni kwa namna gani watu wataweka fikra zao pamoja ili kujaribu kuhakikisha kwamba hili swala watu, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kuwa anachokozwa na mambo mengi, anaweza kuwa subira ya mwanadamu ina kiwango chake, lakini kama alivyosema Munga, hakuna uhalali wowote wa mtu kuchukua sheria mkononi na kumwadhibu na kumshambulia na kumjeruhi na kumdhuru mwenzake. Ni nini kinakosekana katika jamii kiasi kwamba tunashindwa kudhibiti zile hasira zetu?
Nafikiri katika jamii ya saa hizi mambo ni haraka haraka. Hauna wakati hata wa kujiuliza leo niko aje. Umeamka, umeoga, umeenda kazini, ukitoka jioni labda unaenda kunywa mbili tatu ama unaenda shuleni. Hauna ile wakati wa kukaa chini na kujiangalia kindani na kikamilifu ya kwamba mimi niko aje, ninahisi aje. Alafu pia katika ndoa ni kuangalia pia rafiki yako ameamka aje. Unajua hata saa ingine pia tunaamka tumeenda kazini juu tunafaa kwenda mapema, hata hujajulia mpenzi wako hali vile ameamka. Ni hii mambo ya communication. Kwanza we mwenyewe ucommunicate na we mwenyewe ujue pali uko, na pia ucommunicate na rafiki yako katika hiyo ndoa.
Mhm.
Lakini cha muhimu pia ni vile askofu alikuwa anasema tuwe watu wa ukweli. Hii mambo ya masks, hii mambo ya kusema oh, lazima nikae hivi sababu jamii nataka nikae hivi, tunafaa tuyaeke kando.
Mhm. Mhm.
Tunafaa kuwa watu wa ukweli, na pia tunafaa tuende tuangalie tena. Hii mambo tunashinda tukisema mapenzi.
Mhm.
Mapenzi si hizi ma feelings. Tunafaa turudi tuelewe mapenzi inamaanisha nini.
Mhm. Mhm.
Sababu mtaingia ndani mkuwe na ma feelings, but baada ya miaka miwili matatu hizi hisia huisha.
Mhm.
Nini itaingia baada ya hiyo penzi ulikuwa unaita penzi?
Mhm.
Tunafaa turudi na tusome kwa kikamilifu. Lakini hata kabla uingie kwa hiyo ndoa, tafadhali chukua wakati.
Mhm. Mhm.
Washauri hufanya hii tunaita premarital counseling.
Ndio.
Tunaangalia kwa kina wewe ni nani, personality yako inaingia na mchumba wako, mambo ya watoto, mambo ya kifedha, mambo ya in-laws.
Mhm.
Tunaangalia kila upande wa ndoa na tunaangazia kwa kikamilifu kabla useme I do.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumekuwa tumejadili na tumesikizana kwamba kusonga mbele hivi ndivyo mmeelewana, na pia tunawafundisha ile kinaitwa communication.
Mhm. Aha.
Sababu communication ndo inakosekana sana.
Mhm.
Tukikaa chini nikusikilize, na si nikusikilize ili nikujibu, nikusikilize ili nikuelewe.
Mhm.
Nafikiri hapo tunaweza anza kuongea.
Safari inaanza kwenda sehemu fulani.
Ndio. Alafu pia tunafaa kuangalia hata kabla ndoa tumetoka kwa familia za aina gani. Dada yangu alisema tuko kwa jamii pale tuliona wazazi wetu wakichapa mama zetu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa masomo imekuja inasema tusichapwe.
Mhm.
Lakini nimetoka kwa hiyo familia ya kuchapana.
Mhm.
Pia hiyo huleta mzozo ya kwamba kile niliona kikifanywa nyumbani ndo ninataka kuifanya katika hii jamii.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi nimetoka katika familia hakukuwa na kuchapana.
Mhm.
Na nimetoka katika familia pali labda tuseme wanawake walikuwa kuna ile women empowerment.
Mhm.
Hiyo pia inaleta mzozo.
Mhm. Na wengi wanasema James, kwamba hili suala la women empowerment ndilo limeleta matatizo makubwa yote. Kwa hiyo sasa unakuta akina mama ndani ya nyumba wanaona kama wao wako sawa kabisa na waume zao, kwamba wanaweza wakafanya mambo kisawa sawa, kwamba mtu hataki kukubali kwamba yeye ni mke na ana nafasi yake na mume ana nafasi yake.
Kulingana na uchunguzi ambao tumekuwa sasa tukiendelea zaidi ya miaka 5, tumepata ile shida kubwa. Hii mambo ya kutoshana kwa boma imeleta shida sana. Na nikikueleza hivyo, nina experience ya mambo ambayo tumechunguza. Tumechunguza mpaka na wachungaji, saa zingine tunaingia kwa seminar mpaka na wachungaji.
Mhm.
Last December nililetewa visu na wanaume. Wengine ni watu ambaye hata akikuletea kisu unamuogopa. Hii sio jambo liko kanisani wala huko maofisi makubwa makubwa ati watu wanauana, limeingia kila mahali. Na kitu ya kwanza nitatetea polisi kidogo, hata kama mimi sio msemaji wa polisi.
Mhm. Mhm.
Mtu kwenda kwa polisi ajitambulishe ya kwamba kwake kuna mgogoro inakuagwa shida kubwa. Na sio polisi wabaya, hapana.
Mhm.
Sababu ninakwambia juzi nilikuwa na kesi ya mwanamke amechemsha uji, amechoma mume wake, na yule mwanaume ni mchungaji, amemchoma sababu ya WhatsApp.
Mhm. Mhm.
Amepata bwana yake ameandikiwa kwa WhatsApp, nitakutumia 20K na mtu wako Amerika. Anasema huyu anakutumia pesa, anakutumia kwa njia gani?
Mhm.
Mnajuana aje? Na huyu mwanamke tayari sababu ametoka familia iliyo na uwezo, ameenda kiwango kwa ule uwezo wa familia yao, yeye anaendesha gari, mchungaji anaenda na bodaboda.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiangalia ile familia, msingi iko wapi?
Mhm.
Nani mwenye boma?
Ehe. Kwa hiyo haya mambo ya usawa, yameleta matatizo.
Mambo ya usawa imekuwa tatizo kubwa. Tena wanaume wako na vita nyingine, wanapigwa vita baridi.
Ehe. Mhm.
Kule bedroom unakuta mwanaume bedroom yake ni sitting, na mwanamke sababu wako na pesa analala bedroom na amejifungia.
Mhm. We. Iko shida.
Sasa uniambie ile familia, hata wale watoto wanakuwa kwa hiyo familia watakuwa watu wa aina gani kesho?
Ehe. Ehe.
Unaona? Sasa yule mwanaume ukimwambia aende aripoti kwa polisi, sisi tutaishi tusipobadilisha nia zetu, tutaishi tukilaumu jeshi la polisi na sio wa polisi wabaya.
Mhm. Mhm.
Katika sauti ya wanaume na watoto, niko na jeshi la polisi, niko na KDF, kila wanaume wamekujisanya pamoja na tunatetea haki moja ya kwamba mwanaume na mtoto hafai kudhulumiwa, na sio mwanaume na mtoto. Juzi tumefanya mwanaume ashikwe na awekwe ndani sababu ameshika mtoto.
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi ruhusu mtu kuharibu haki za mwingine.
Ehe. Pasta, wajua
Ndio swali nalisikia.
James amesema kuna pasta aliona moto, nikaona umeshtuka kidogo.
Nimeshtuka kidogo angalau.
Haya mambo yanayotokea, nazungumza James, ni mambo ambayo yanatokea kila siku.
Yes.
Unahisi ni wapi tumekwenda kombo?
Swali, mada hii, mambo haya tunayoyazungumza siku hii ya leo ni mambo ya mazuri sana. Na kama kuna suluhu ambalo umelifanya siku hii ya leo ni venye umeleta sisi wote hapa. Unajua ni kwa nini?
Mhm. Mhm.
Tutapata suluhu. Shida zote za kina mama kudhurumiwa za aina zote, dada huyu anazifahamu.
Mhm. Mhm.
Na mwenye kuziaddress ndiye aweze kuelewa, na mwenye kuziaddress ndiye aweze kuelewa, ni yule ataweza kufahamu vizuri atakapoelezewa.
Mhm. Ndio.
Shida za wanaume wote kuhusu ambayo yote ambao wamedhulumiwa kulingana na vile ndugu yangu anavyosema, naye wewe unastahili pia katika hiyo laini usikize.
Mhm.
Na mimi nikiwa kama upande wa kanisa niweze kuja tuweze kuwa na balance ya kuona ya kwamba tukiwa na councilor akiwa pale na polisi akiwa pale, maana polisi unajua ni binadamu.
Mhm.
Mimi nakumbuka awali hapo kama mwaka wa 78, 1980, 80 something, 83, 84, kulikuwa na maafa ya askari mmoja alikuwa na mapenzi, akafanywa mambo mabaya na msichana mmoja pande ya Embu, na alikuwa mkubwa katika serikalini, lakini alimuua kwenye bafu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I think unaweza kumbuka hicho kisanga.
Hicho kesi ndio.
Sasa jambo ambalo ningetaka kuchangia siku hii ya leo ni kusema hivi. Kwa nini jamii inachukua mwelekeo ama barabara hii ambayo inaleta migogoro katika familia?
Mhm.
Mimi naona suluhu ni moja. Kwanza kabisa tukubaliane, watu wamekosa amani. Unajua usipokuwa na amani, kichwa yako si mzuri.
Mhm.
Unafikiria kile utakachofikiria ndio utakachokitenda.
Nini kinafanya tunakosa amani?
Sasa ndio tunataka sasa kuja tuangalie katika sasa tuseme sasa katikati kati ya watu wawili ambao wamependana, walianza na upendo wakiwa wameshikana vizuri, wakiitana baby, jambo kuenda kidogo tu kidogo watoto wamezaliwa swale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katikati ya hapo tukienda mbele sasa mambo inakuja kuwa ya kwamba hawaelewani hata kidogo. Lakini mimi wacha niko kama vile tuko na Qurani, hata vile katika Biblia inasema hivi: hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 19 inasema, basi kila mtu na awe mwepesi kwa kusikia.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Siku hizi hatusikizani.
Mhm.
Kila mtu sasa katika boma, huyu anataka kuongea, huyu anataka kuongea.
Ndio.
Maana kuna rights ambazo ni za kina mama. Sio kusema kama ndugu yangu vile amesema ya kwamba wanaume tu sisi ndio tunastahili kuongea.
Mhm. Mhm.
Maana hata mimi nikikuuliza siku hii ya leo, swali niulize.
Aha. Ndio.
Kati ya maandiko yanatuambia kwamba ati Adamu aliumbiwa msaidizi. Kati ya msaidizi na msaidiwa, nani ambaye ako na nguvu zaidi?
Mhm.
Mwanamke anapiga, ako na hatua nyingi, maana ndiye anakuja na yule usaidizi.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile Biblia inatuambia kwamba lakini Bwana ndiye kichwa.
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa na ile maneno ya kusikuwa na balance.
Kwa hiyo unakubaliana story kwamba haya mambo ya usawa yameleta matatizo makubwa?
Usawa imeleta shida.
Aha.
Hiyo kwa hakika imeleta shida. Maana sasa tukiwa na usawa imeleta shida kidogo.
Naona Vivian anatikisa kichwa, anakataliana na haelewani na wewe.
Wacha Vivian nikuelezee imeleta shida.
Nataka tuchukue simu moja kutoka Kiambu. Naye mtazamaji mmoja kutoka Kiambu. Halo, jambo.
Halo.
We, nakufuata.
Karibu sana kwenye NTV Sasa, jina lako?
Jina langu ni Kamtondo
Ndio. Mchango wako?
kutoka Kiambu
Mchango?
na mchango yangu ndio hii.
Mhm.
Habari ya bunyumba hapa juu ya taifa letu, shida inatokea ni hapa.
Mhm. Mhm.
Wakati kijana anafata binti, sababu hakuna mtu anafataka mwanamke na amekuwa mzee, anaanza tu kijana.
Mhm.
Anaangalia kwanza yeye mjamaa yake amezaliwa kivipi?
Mhm.
Amezaliwa kivipi? Na ule msichana amezaliwa kivipi kwao?
Mhm.
Wanapopendana, ye kijana ube baba awe mtu wa kusimamia boma yake sawa sawa.
Mhm.
Maana huyu mwanamke sio mtumwa.
Mhm.
Mwanamke ni kiumbe cha Mungu, kimetoka mumbavu ya mwanaume.
Naam, asante sana. Bila shaka anazungumzia swala zima la kumjua yule ambaye unaingiana naye kimahusiano au yule ambaye unahusiana naye.
Wakati unampenda, kwanza wewe bwana uwe na ukweli, usiwe mtu.
Unapaswa kumjua vizuri, unapaswa kujua amezaliwa wapi, boma lake, ametoka wapi, familia yake. Na vile vile Lamek kutoka Lang'ata. Lamek, karibu sana kwenye NTV Sasa. Lamek, punguza sauti ya runinga yako.
Asante sana kaka Swaleh.
Ndio, karibu sana kwenye mjadala.
Kile ambacho kwenye mjadala mimi kuna machache sana kuzungumzia.
Endelea.
Jambo la kwanza ni kwamba watu wanaingia kwenye ndoa pasipo kufahamiana na kuelewana.
Mhm.
Hivyo basi wakati wanapoanza kuishi unapata kwamba kuna migogoro ambayo itatokea hawakuyatarajia.
Mhm.
Na hii haswa mimi naonelea ni kwamba makosa kubwa iko kwa wazazi na haswa zile ambazo zinaitwa religious institutions kama makanisa, misikiti na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hii wapata kwamba mtu ataambiwa usifanye jambo fulani, usiongee na huyu, lakini hujui ni kwa sababu gani. Na kule nje wao vijana wanaona wanaposhirikiana kuna uzuri katika ile uhusiano walionayo, na huku mzazi naye anamwambia kitu tofauti.
Mhm.
Kwa hivyo heri tungetengeza ama tungebuni sehemu ambapo tunakuwa na wazee ambao wana link, kuna linkage kati ya wazee na vijana ili waweze kushughulikia yale matatizo ambayo vijana huwa na.
Mhm. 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 Yanajitokeza. Asante sana, asante sana Lamek kwa kuweza kuwa sehemu ya mjadala wetu huu. Mpenzi mtazamaji, vile vile unaweza kuwa sehemu ya mjadala huu moja kwa moja. Zungumza nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo ziko kwenye runinga yako. Tutakuwa tunapokea mchango wako na utaweza kupata nafasi hata ya kuuliza maswali wanajopo ambao wao katika mjadala wetu wa leo. Vivian, swala la usawa katika jinsia. Wengi wanasema kwamba akina mama tangu mlipokwenda Beijing katika swala zima la affirmative action imekuwa tabu juu ya balaa.
Na sijui ni kwa nini.
Mhm.
Lakini wacha kwanza niseme ya kwamba kila mtu anapoingia katika ndoa wote wawili wana usawa. Kusiwe na mtu ambaye anaona ya kwamba yeye ni mkubwa kutokana na mwingine.
Mhm. Lakini mchungaji anasema kwamba hata maandiko matakatifu yameeleza wazi nafasi ya mwanamke nyumbani, nafasi ya mwanamume nyumbani, nani kichwa, nani shingo na mpangilio kama huo.
Swala shida inaingililiwa wakati sasa unaingia ama unakanyanga barabara ya mwenzio. Kwa sababu nyote ndoa ni kama wakati mumeingia, it is a partnership. Ni wakati
Is it a 50-50 partnership?
it is a 100-100 partnership.
Thank you.
I see mambo ya 50-50.
Ehe.
Wakati unaleta nusu, yeye analeta nusu,
Mchungaji, 50-50.
Naona kama vile anasema ni kweli, kuna usawa hapo.
Endelea. Endelea.
ni mia mia.
Ehe.
Leta usawa wako kabisa hadi mwisho. Mwenzio tena alete usawa wake 100 hadi mwisho. Na mahali ambapo mtaunganisha wakati nyote, wakati mko full, mtaona mtaweza kusaidiana kusonga mbele. Na kuna mambo ambayo nitataja ambayo imetajwa na wale ambao wameweza kupiga simu, ambayo inakuwa ni mambo inaingia katika ndoa. What I can only call them external factors.
Mhm.
Mambo ya nje. Kwa sababu wakati mliingia katika ndoa hii, mkuvishwa pete mkiwa watatu, simu lako, mama na mumeo.
Mhm.
Ilikuwa ni mama na mwenzio peke yao, wawili pamoja. Na wakati mnasonga mbele kuna mambo ya nje ambayo inaweza kuaffect.
Mhm.
Na hiyo inatendeka kampuni, inatendeka wakati watu wanaingia katika partnership, mmefanya hata katika chama watu wanaingia, mnajaribu kuelewana, lakini kwa sababu ni mambo ya watu wawili ambao hawakuzaliwa pamoja, lazima kuna mambo ya nje ambayo itaweza kuwarudisha chini.
Mhm. Mhm.
Lazima mketi, muulizane ya kwamba What is our end goal? Tunataka mwishowe iwe ni nini ambayo tutafunza watoto, kwa sababu wale wamama wanapokuja FIDA unakuta ni mama ya watoto watatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watoto hao wanateseka. Watoto hao kisha tunawaambia kujeni tuketi tuzungumze vile watoto hao wataweza kusoma.
Ndio.
Kwa hivyo wakati wewe kama mumeo ama mkeo unakubali mambo kama simu ama mambo ya kutoaminiana, mambo nitaita lack of trust ambayo itaingia mpaka unataka wakati mumeo ameingia bafu ndio unachukua simu unaweza kuangalilia, lakini hujauliza, ulize mama huyu ambaye alituma pesa kwa huyu mchungaji, alikutumia pesa ya kazi gani?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Uliza swali. Ni vizuri kuuliza kwa sababu saa zingine wale wanakuja ni watu ambao wanakisia kuna jambo nilikisia yule ambaye alimpigia ni mtu fulani, lakini je, uliuliza swali hilo ama uliogopa?
Mhm. Mhm. Ndio.
Tuweze kutoboa kidonda mapema kabla tufike mahali sasa tunaingiza polisi na sisi wanasheria tunaingia, tunaenda kotini, kwa sababu wakati tunapoenda kotini lazima koti itaamua jambo fulani na itasema je, ni nini litendeka, mtu huyu alikufa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo je.
Mhm. Esther, kuna wazungumzaji wengi hapa, Bwana Munga, ndugu James, wanazungumzia kiujumla wake kubadilika kwa mazingira, na wengi wanazungumzia, na hata kule nje Bernard Ojwang alipokuwa na wageni wake kule Kisii, wanasema kwamba ujio wa utandawazi, mitandao ya kijamii umeharibu zaidi. Anavyosema Vivian, unangoja mume wako aingie bafuni, unachukua unaangalia WhatsApp yake alikuwa na chat na nani, unaangalia na Twitter yake nani alimpigia simu kwenye SMS. Huu ujio wa teknolojia ya kisasa umeathiri vipi mahusiano ya kindoa?
Naweza sema sio tu kwa ndoa, lakini kijumla mahusiano siku hizi yamedhorofika sana sababu ya teknolojia.
Mhm. Mhm. Na umechangia vile vipi katika mgogoro wa kinyumbani?
Ya kwanza ni hatufundishi hata watoto wetu mambo ya communication skills. Tunashinda tu kwa simu. Siku hizi ni hata hatuchumbiani ile ya kuwaongeleshana, ni ile watu wanashinda kwa WhatsApp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hii kutojua kuongeleshana, kama haufundishwi nayo kutoka utotoni, ukuwe nayo ili uweze kujua kuongelesha watu wengine.
Mhm.
Ukienda katika ndoa itaathirika zaidi, sababu huyu ni mtu mnafaa mshinde mkiongea na yeye.
Mhm.
Huyu ni mtu mtashinda mmegwaruzana, sababu mmetoka jamii tofauti, mmekuja na njia tofauti ya kimaisha, lakini mmeamua kuishi pamoja.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo communication skills ni muhimu sana na imedhoofika zaidi juu ya teknolojia.
Ndio.
Siku hizi tumejua tu kuongea kwa social media. Siku hizi hatujui, hata ukikasirika haujui kuongea na mtu kwa uso kwa uso. Unaenda social media, unaanza kusema oh, bwanangu hivi hivi hivi, hata hajui ni nini kimetendeka.
Mhm.
So naweza sema teknolojia sio shida kubwa. Shida kubwa ni kwamba sisi tunafaa turudi katika the basics of life, which is to understand communication skills na hii mambo ya negotiation skills na conflict resolution.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia nilikuwa nataka kuchangia zaidi vile askofu alikuwa amesema ya kwamba mwanaume ndio kichwa.
Mhm.
Biblia yasema ya kwamba mwanaume apende mwanamke, naye mwanamke atakuja aheshimu nani?
Mwanaume.
Mwanamume. Na hii ni kitu naweza sema ni hata kisaikolojia tumekuja kuona ya kwamba mwanaume hafuati sana upendo, anafuata sana nini?
Ehe. Ehe.
Ile kuheshimiwa.
Mhm.
Lakini hiyo itakuja kama mwanaume anapenda nini?
Mhm.
Mwanamke. Kwa hivyo mwanaume ako na ile jukumu lake la kwanza.
Mhm. Mhm.
Na upendo inasemekana upende vile Yesu alipenda nini?
Mhm.
Kanisa. Kwa hivyo ni kujitolea.
Kujitolea. Unasema hivyo, namuona James anatikisa kichwa kabisa, anahisi kwamba hapa.
Si hii ya hisia. Si ya hisia. Si ya hisia. Upendo katika vitendo vyako.
Ehe. Ehe.
Naye huyu mwanamke atakuja akuheshimu.
Ehe. Mhm.
So nilikuwa nataka tu kutilia vile alikuwa anasema, ndio hajasema vibaya, lakini kuna vile inafaa kuangaliwa.
Ehe. Kuna mtazamo chanya zaidi.
Ndio, ndio.
James, ni kweli kwamba boy child anaumia kwa sababu haonyeshi upendo ndani ya nyumba, anasababisha mwanamke ahisi
Hiyo nitakana kabisa. Hiyo nitakana kabisa. Na nitakana na nikueleze sababu. Watu wawili wanapopendana kuna majukumu kubwa sana. Upendo ni mwanzo tu. Mumecheka, mumependana, mumeenda kanisani, mumeunganishwa, mumepata mtoto wa kwanza.
Mhm.
Upendo inaanza hapo kutawanyika. Mtoto amegawa upendo wa baba na wa mama. Kwa hivyo sasa kuna majukumu hapa.
Mhm. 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 Ndio Esther.
Hapa kuna majukumu imeanza.
Ehe, ehe.
Ulikuwa unakuta bibi yako amekuchemushia maji, sasa utakuta anafua nepi.
Ehe, ehe.
Kwa hivyo lazima utakuwa na swali, kwa nini hujaniwekea maji kwa bafu? Mtoto alikuwa analia. Lakini sina haja na hiyo. Ile haja yangu kubwa iko hapa. Boy child anaumizwa na kitu kimoja. Hata anapofika enyewe katika nchi ambayo iko na uhuru, ni vigumu sana kufunga maskini. Lakini siku hizi boy child anaingia ndani ya jela sababu ya umaskini. Kitu ya kwanza ni hii. Unaenda vile mwanasheria amesema pale, wanafuatilia na wanakuta hawa watoto lazima wasome, wapewe chakula na malazi.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni kweli. Lakini huyu mama tayari ametoka nje ya ndoa, sababu ndoa za siku hizi ni vigumu sana ukute mtu ambaye amesimama katika ndoa.
Ndio.
Unakuta kila wakati hata messages zingine, hata mchungaji akikuambia labda kuna mtu atamuona hapa na aombe namba yake vile ataipata, amtumie message.
Ndio.
Amwambie nitafutie mtu. Na yule anasema atafutiwe mtu, bado ako kwa mume wake.
Kwa hiyo unahisi kwamba matatizo makubwa ambayo yanatokana na hata wakati mwingine wanaume kudhulumiwa katika migogoro ya kinyumbani yanatokana na wanawake?
Inatokana na wanawake, sababu niko na kesi zaidi ya 300 sasa hivi ile nimefuatilia. Na nimeshukuru jeshi la polisi sababu wamekuwa wakinisaidia sana kufuatilia zile kesi, sababu ni lazima niwe na OB. Siwezi kuja kwako bila ofisa wa polisi ndio nijue hasa ni nini kilitendeka. Na nimeenda nikakuta katika kesi nyingi zile nimefuatilia, wanawake anatafuta mwanaume mwingine akiwa ndani ya hii nyumba. Kwa hivyo anatumiwa pesa akiwa ndani ya nyumba ya mume wake.
We.
Lakini nini anatafuta?
Unaona?
Ni upendo.
Unaona?
Anatafuta upendo. Kwa hivyo
Ni upendo anatafuta, hajapewa upendo na bwanake.
Sasa hii hali ya kutafuta
kwa anatafuta
Anaenda kutafuta huko nje.
upendo, hii hali ya kutafuta upendo ndio inaleta mauaji. Sababu yule wanaume wengi wanakuwa na subira, anafikiria kwanza, anafikiria akifika, ukisukuma mwanaume afike mwisho, kama wale walirudisha visu.
mpaka anafika mwisho.
Jamaa mmoja alinihuzunisha sana, amepeana 1.8 million ajengewe nyumba Nakuru, lakini mwanamke, sababu jamaa ako hapa Nairobi, mwanamke anajengea mwanaume yule ambaye amemchukua wakado. Sasa yule jamaa kusikia ati pesa zake zote zimeenda kujengea mwanaume mwingine, angefanya nini?
Pastor. Wacha nimlete Munga kidogo katika haya yote.
Wacha nijibu.
Munga, tatizo kubwa ambalo linaonekana bila shaka ni kwamba kuna suala hili la watu kutoaminiana, kuna suala la mapenzi, kuna masuala ya sheria, lakini kwa upande wa sheria na utekelezaji wa hizo sheria, unadhani nini kifanyike?
Naam. Naam.
Pengine ni sheria zetu hazitoshi kwanza, au na kama ziko za kutosha hazitekelezwi ipasavyo?
Sheria tunazo za kutosha. Sheria tunazo za kutosha, na labda tuhamasishe jamii zaidi, manake uhasama huu askofu hapa anapounganisha watu wawili wakisema I do, sisi polisi hatuna jukumu la kuja kuambia wachaneni, wala itakuwa labda sasa ni mahakama ndio inaweza mali ama kifo. So sisi tunaweza himiza watu, usalama wako unaanza na wewe. Hakikisha uko salama hata katika ndoa. Hakikisha uko salama. Na kuna njia nyingi za kuishi uko salama. Tumesema zungumza na jamii yako. Kuna koti, unaweza kwenda kotini. Katika ile sheria tumezungumzia hapa ya unaweza enda kotini unapata order za kukuzuia mtu pengine kama ni yule mwenzako katika ndoa ana mtindo ambao unaweza kukutishia kidogo, unaweza enda kotini na ujizuie na mambo kama yale. Na pia unajua hata kwa
Unaposema unaweza kwenda kotini, kwa mfano umehisi mke wako ni threat kwako kwa njia fulani, au mume wako anakuwa ni threat kwa njia fulani, ama ni mmoja wenu ni threat kwa hata kwa mtoto na dependent, sheria unayokwenda pengine ombi ambalo unawasilisha mahakamani, unapewa kuwasilisha ombi kama lipi?
Naam. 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 Naam, naam, naam. Unaweza kupewa oda ya kusema pengine ajitenge mbali na hiyo jamii, na anapovunja basi atakuwa amevunja amri ya koti na koti itadili naye kisheria. Hapo itakuwa haijafika upande huku wa kwetu kwa polisi. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu sana watu wajue kujikinga, ujikinge. Na pia kama jamii tunaelimisha nini watoto wetu katika nyumba zetu?
Because if we make violence an option, then mtoto anakuwa akijua kuwa pia violence ni njia mojawapo ya kusuluhisha mambo ambavyo sivyo. Kwa hivyo inafaa pia tukiwa wazazi katika nyumba tujue ya kwamba tuna jukumu la mzazi ni mwalimu. First and foremost, mzazi ni mwalimu. Unafundisha watoto njia za kiamani za kusuluhisha mambo, kwa sababu unaposuluhisha mambo, hata kama ni kuchapachapa mtoto, unaweza fikiria ni jambo dogo, lakini unamfundisha nini baadaye. Kwa hivyo jamii pia inafaa izungumze mambo hayo. Yako nje ya polisi kidogo, lakini pia unajua mambo haya ni makubwa. Tusifikirie kwamba polisi hawapatikani na mambo kama haya. Kunazo ripoti kidogo kidogo zimekuja kwa hata ofisa polisi katika unyumba pia anadhulumiwa. Na kama tu raia utaona pia anapata ugumu kidogo kusema mambo kama haya. Kwa hivyo tuvunje hii culture ya silence. Maanake usipoongea polepole utajikuta kwa mahali huwezi ongea kabisa.
Kingine ambacho kinafanyika ni kwamba wakati mwingi unakuta tumezungumzia swala la nafasi ya mitandao ya kijamii na teknolojia ya kisasa inakuwa kwa kasi sana, na wakati mwingi tunaona kwamba migogoro mingi imechochewa zaidi na teknolojia za kisasa, simu za mikononi, mitandao ya kijamii.
Alafu naam. Naam. Naam.
Huyu anaweka status update, mke wake anahisi kama hiyo update inalenga maneno fulani au kitu kama hicho.
Naam.
Nyinyi kama maafisa wa polisi mnakwenda kwa kasi ya kiasi gani kuhakikisha kwamba mnakwenda sanjari na teknolojia inayokuwa kwa kasi ili kukabiliana na mambo kama haya?
Naam. Sisi tunatumia teknolojia kivingine, manake hatuwezi kama polisi hatuna mamlaka ya kusema mtandao utautumia vipi, bora huvunji sheria. Kwa hivyo kama huvunji sheria na unatumia pengine katika mtandao, katika matumizi yako unamchokoza mumeo ama unamchokoza mkeo,
Sasa nyinyi pengine mnatumiaje pengine njia yenu ya kutumia kuhakikisha kwamba pamoja na yote hayo hampitwi na teknolojia katika kujaribu kutafuta suluhu ya matatizo kama haya?
matatizo haya na mengine zaidi. Sisi tuko mbele katika mambo ya kiteknolojia. Hata nafikiri unalifahamu hilo. Katika maongezi yetu na jamii tunatumia teknolojia katika kuhakikisha Nairobi iko salama, tunatumia teknolojia. Ukitembea unaona kuna kamera zetu zile zinachukua, ile ni teknolojia. Na pia nambari zetu zile za kuwasiliana nasi 999 zinafanya kazi siku hizi, na kuna maofisa pale wako tayari, tunasema 24/7 kukusikiza na kuchukua habari hiyo, na in real time habari zinasambazwa na hatua inachukuliwa.
24/7.
So watu wajue teknolojia yetu iko. Unapopatwa na shida ni rahisi sana wewe, kwa vile uko na namba yangu ya simu unanipigia, niko na shida fulani. Utakuwa pengine wakati unapotea, ukipiga ile 999 utapata msaada haraka zaidi kuliko kupigia yule askari ambaye unamjua ni rafiki yako, uko na shida fulani. Kwa hivyo tuko mbele kwa mtandao. Tunautumia na unatusaidia sana katika uchunguzi, katika kuhakikisha kwamba tunaangalia area gani ziko na shida, na inatusaidia. Lakini katika mambo haya ya jamii kidogo, manake ni mambo ya kinyumbani, hatuwezi kukuambia sema hili usiseme hili, unless ukisema unataka kuua mtu, pengine hapo
Wala usiseme hili. Asante sana. Vivian, Vivian, tumechukua muda mwingi sana kuzungumzia migogoro ya wanandoa na watu ambao walio katika mahusiano, lakini tunasahau kuna watu ambao wanaathiriwa na mahusiano kama hayo, lakini sio wanandoa moja kwa moja. Kwa mfano, kuna wafanyakazi wa nyumbani. Je, unakuta mume na mke pengine wamekorofishana, wamebumburushana, na mmoja wao anaunleash ile tera kwa mfanyakazi wake wa nyumbani au hata mtoto. Nyinyi mnashughulikia tu akina mama ambao wamepigwa manyumbani kwao au hata wafanyakazi wa ndani ambao wanadhulumiwa pia mnawasaidia?
Tunasaidia kila mmoja. Kama wewe ni mama, kama wewe ni mwanadada, umepitia dhuluma ya aina yoyote nyumbani ama njiani, ama unakisia kwamba pia unafuatwa, na nataka nipatie mkono sana polisi ambaye amesema kwamba kuna protection against violence against women na against domestic violence. Na ile ambayo hii sheria ilikuja kufanya, ilikuja kuondoa ile mambo ilikuwa inasemekana ya kwamba jambo kama hii inastahili ifanyike kwanza ndo sheria iweze kuingia. Sasa inakuja wakati hata kabla, wakati unakisia, wakati unaona threat, unaona kwamba jambo hili siku moja ameanza na kunitukana, kesho yake itakuwa ni kisu, kesho yake atakuja niue. Kwa hivyo sasa unakuja unaripoti, unaenda kwa polisi.
Wacha niseme ya kwamba wakati naenda kwa polisi, kama vile msemaji wa polisi amesema, mambo saizi kwa ajili ya teknolojia mnasukuma mambo kwa haraka. Lakini wacha niongezee ya kwamba wamama hawa, kina dada hawa wanapokuja wanasema ya kwamba nilichapwa na pia mwenye ambaye ameniajiri, nimechapwa pia na mtu njiani, nimechapwa wakati nilikuwa nikiingia katika matatu. Wakati wanaenda kuripoti mambo kama haya, kuna ile mambo ambayo imeingia ni a bit slow investigation. Mambo kama haya haiendi kwa haraka. Je, ndio tunasema ya kwamba investigation inafanywa, lakini ifanywe kwa ile haraka ambapo inatakikana. Kwa hivyo mama kama huyu anakuja anasema ya kwamba ndio niliripoti, nilienda nikaambia, nikaenda katika kituo hichi cha polisi, lakini hawajachukua step, hawajachukua hatua ya kuweza kuinvestigate jambo kama hili.
Mhm.
Kwa hivyo kisha naketi chini, naandika barua, naandikia polisi barua, namwambia harakisha kufanya investigation ya jambo hili.
Mhm.
Kwa hivyo ni mambo ya kusaidiana.
Mhm.
Kwa hivyo mama huyu anapokuja, anakuja akisema ya kwamba nimejaribu, nimefanya mambo kama haya.
Mhm.
Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kupitia elimu mingi ambayo imepitia, polisi wameelimisha watu kule chini, wazee wamehusika kuelimisha kina mama, wanasheria tumehusika kama FIDA huwa tunazunguka nchini kaunti tofauti tofauti kuelimisha wamama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wamama wanajua, lakini ile slow process ndo huwa inaingia na inaanza kuwa frustrating, wamama wanavunjika moyo.
Mhm. Mhm. Asante sana Askofu George. Kuna wale ambao wanahisi kwamba na wanaume wengi wanasema kwamba kazi inayofanywa na kina dada Vivian hapa ni kazi nzuri, lakini kuna wasiwasi kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wanatumia vibaya huo mwavuli wa FIDA. Ukienda nyumbani ukikohoa tu, ukimuuliza wewe mbona umechelewa, ukinipiga mimi nitakwenda kwa FIDA.
Okay, hapo ni kweli. Wakati mwingine unasikia kuna hayo malalamiko na vile vile
Kwamba wametia uoga kwa boy child hata hawezi kusema chochote.
mpaka hawezi kusema chochote hapo, kuna uwezekano huo. Lakini najua ni kwa nini, maana mara nyingi wale waliokuwa wa kwanza kujitokeza katika dhuluma hizi ni akina mama. Sasa sisi akina baba sasa imekuja kutokea nasi tumekuja kujipata katika hiyo laini ya mambo haya yakifanyika sasa wakati huu.
Mhm.
Kwa hivyo vile mimi ningetaka kusema namna hii. Kama kuna jambo ambalo swali umefanya mzuri ni kupitia mada hii ni kwamba mpaka tutafute suluhu la kuona shida hii tumeleta imepata suluhu ya kuweza kuitatua. Kwa nini? Maana shida zote ambazo zinawakumba akina mama kama vile nilivyosema hapo awali, dada yetu na wako nazo na wanazifahamu.
Mhm.
Ndugu yangu, zile shida ambazo zinapata wanaume wote ako nazo. Kama tunaweza kukubali tuwe na inaitwa mktaba.
Mhm.
Yes, watu waweze kubadilishana kati ya wale na hawa, na sisi tukiwa kanisa tukae chini ndio tuangalie kwa nini kwa upande wa tabia ndio tuweze kupata nafasi ya watu kubadilisha tabia zao mpaka wewe mwenyewe ujiamini.
Mhm. Mhm.
Unajua utofauti wa mwenye ambaye anafanya kazi ya kuua ama pengine kazi ya kuiba, ni shauri yeye ameamua kupitia kwa hiyo laini.
Mhm.
Lakini kuna mwingine ambaye ameamua kwamba kuna mambo hata kubali kuyafanya. Si ati ya kwamba hana mikono miwili kama yule, ni tofauti tu ya tabia vile ambavyo umechagua, na ndipo tukaweza kuendelea mbele. Kwa hivyo siku hii mimi nataka kusema hivi swali.
Mhm.
Kama kuna jambo ambalo limeleta shida na matata katika nchi hii, ni shida hii ambayo umeiona kwa wakati huu wa familia. Na bila familia hatuna kanisa.
Mhm.
Bila familia hatuna nchi.
Mhm.
Maana watu wote wataharibika. Na tena sasa mimi hebu nieleze watoto wetu ambao wanaona mambo haya ambayo yanayofanyika, kutakuwaje kitambo apate nafasi ya kuoa?
Mhm.
Mbona asiue hata kabla hajafikisha miaka ya kuoa?
Mm.
Unaona sasa, kwa hivyo sasa mpaka inakuwa na matatizo sasa swale.
Inakuwa ni matatizo bila shaka. Naona muda wetu unakwenda sana na tuna dakika chache kama dakika kama 3 hivi kabla ya kumaliza kipindi. Labda tutoe tu kauli za mwisho kwa kumalizia, nikianza na ndugu James, unadhani suluhu ya kudumu kwa matatizo ya migogoro ya nyumbani ni nini?
Jambo la kwanza ni mwanaume atambue yeye ni baba katika familia. Kwa hivyo sio haraka kuchukua panga na kukata mtu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hata mke akikukosea kiwango gani, wewe ndio uliomtoa kwao ukamlete kwenu. Kwa hivyo tafuta mzee ama tafuta kikundi fulani kwasa ongea. Wanaume wanatenda vitendo vingine sababu ya kukosa kuongea.
Mhm.
Ukiongea, wengine waliniambia kwani umetuitia polisi unataka tushikwe? Nikawaambia hawa ni ndugu zetu, wako pamoja na sisi katika sauti ya wanaume na watoto.
Mm. Mhm.
Na wakafurahia sana, wakajitoa, wakaongea, ikawa baka wakaamua kurudisha zile mapanga wamenunua wakaue, sababu mtu akiongea anakuwa free.
Mm. Kwa hiyo tufungue milango ya mazungumzo, watu wazungumze.
Tufungue milango ya mazungumzo, nao watu wa FIDA wakubali kushirikiana na sisi, wawache kuweka wanaume baridi.
Aha. Aha. Mhm.
Ati ukifika kotini lazima uingie, ukifika ofisi ya FIDA lazima uingie kotini.
Lazima uwekwe ndani. Asante sana Bwana James. Munga, kauli ya mwisho.
Naam.
Nataka kumalizia nikisema ya kwamba tutambue usawa wa kijinsia. Mwanamke, mwanamume, tuko sawa katika jamii. Kama alivyosema dadangu Vivian, mia za mia, asilimia za mia pamoja. Halafu katika familia, katika jamii tuwe salama, tujichunge, tuangalie, manake mara nyingi utaona mtu haamki siku moja tu na kuua mwingine. Huwa kuna indicators kadhaa inajijenga pole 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 pole. Kwa hivyo tuwe salama, usalama wetu tuhifadhi, tusinyamaze, tuongee na jamii, tuongee na polisi. Polisi wako kwa kuhakikisha usalama wako.
Shukran sana.
Asante.
Esther.
Kwa kufungia naweza sema kwanza, kama wewe kama binafsi ujijue, jua kwa nini unaingia kwa ndoa. Kama uko kwa ndoa, ukuwe ni mtu wa ukweli na kusema niliingia kwa ndoa juu ya hii, lakini juu niko hapa sasa nataka kuirekebisha. Na pia tuwe watu wa kusikilizana, si kusikilizana kujibizana, kusikilizana kuelewana. Na kama imefika mahali hamwezi sikilizana, njoo kwa washauri, tutawasaidia ili muweze kutatua kinacholeta zozo katika ndoa lenyu, na tutaweza kutembea na nyinyi. Lakini tusi, kama polisi amesema, tusiwe watu wa kukimya, tuongee.
Shukran sana. Ngoja dakika.
Langu la mwisho ni kusema kwamba tuwe wepesi kwa kuweza kusikizana na vile vile kuweza kutenda yale ambao yatakuwa ni ya manufaa kwa wenzetu. Na jambo lingine la pili ni kusema kwamba kama kanisa sisi tu msimamo wetu ni kwamba mpaka akina mama na akina baba wetu sisi wote tukuja pamoja na ndio tuwe na amani katika boma ile na tuwe na familia itakaosimama na ndiposa tuwe mfano mzuri katika nchi hii na katika maisha ya siku zijazo za watoto wetu. Na ya mwisho hata pia sisi tukiwa ningetaka tu kusihi madada zetu, na swali nimesema tena mara nyingine na nyingine, kama kuna wakati mzuri tunaweza kutafuta njia mwafaka ya kutengeneza barabara ya kuponya familia ni hii ya siku hii ya leo. Ndugu yetu tukikaa chini tukiwa kanisa, tukae na FIDA, tukae chini tukiwa kanisa, tutakubaliana na mambo haya yote, tutakuja, atarudi aongee na kina mama na atarudi aongee na kina baba, hii shida yote itakuwa imeisha.
Asante sana Vivian kwa kumalizia.
Asante sana. Tuwe role models, tuwe mfano mwema. Wakati wewe mume unaenda kuchukua hiyo kisu, je, ni jambo jema? Ni mfano gani unaonyesha watoto wako? Wewe mama ambapo unaekelea mzee ama unampitisha katika uji moto ama mafuta moto, huo ni unangependa msichana wako awe mama kama wewe? Na wakati unapokuja hapa kwa FIDA, msiwe na baridi sana wanaume wakati unapokea barua ya FIDA, kwa sababu tunafanya uchunguzi pia, tunataka kujua kama huyu mama anasema ukweli au la. Sisi ni wanasheria, lazima tushikilie sheria. Na ningependa kusema ya kwamba tukiendelea endelea kusonga mbele, kuwa na sauti, sema, pitia polisi, kuja kwetu, utasaidika.
Shukran sana, hatungeweza tungependa kuendelea sana mpenzi mtazamaji, lakini muda uliotengewa NTV Sasa unakatikia hapa kwa sasa. Nichukue fursa hii kumshukuru Vivian Mwende ambaye ni wakili kutoka chama cha mawakili wanawake FIDA. Nichukue vile vile fursa kumshukuru Askofu George Kamau wa kanisa la Christ Fellowship kwa kuweza kufika na kuchangia na kufanikisha mjadala wetu. Vile vile Esther Mbau kwa kuweza kuja kama mshauri na kuweza kutunasihi. Ndugu Anthony Munga ambaye ni naibu msemaji wa polisi na vile vile ndugu James Njenga ambaye ni mwanaharakati kutoka kituo cha Sauti ya Wanaume na Watoto. Hadi kufikia hapo ndio tunatamatisha NTV Sasa kwa sasa.